Bwana, kwa majina naitwa Godlove Godwin Bugenyi, ni afisa wa usalama na afya Pepsi. Tuko hapa kwenye viwanja vya General Tyres kuadhimisha wiki ya afya na usalama sehemu za kazi, na theme ya mwaka huu ikiwa ni kwa Kiingereza nasema ni the impact of climate change on occupational safety and health. Kwa Kiswahili wakiwa wanamaanisha kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi namna gani yanavyoathiri afya za wafanyakazi kwa sehemu za kazi. Kwa hiyo tusajili maeneo yetu ili tuone namna gani tunaweza tukapambana na athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tumeshiriki, hii ni mara yetu ya tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumebeba tuzo zaidi ya mara mbili, na mwaka huu inshallah huenda tutashinda tuzo. Kwa hiyo lakini kitu kingine, tuko hapa, tuko na program nyingi sana ambazo tumezileta kwa ajili ya watu kuweza kutusikiliza namna gani tunavyowalinda wafanyakazi wetu kwenye eneo la kazi. Tuna program za mambo ya accident investigation, tuna program za boiler, tuna program za first aid training na internal training, tuna program za mambo ya management of health and hygiene program, tunazo program za general permit. Kwa hiyo ukifika hapo kwenye banda letu utajifunza program mbali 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 nyingi, lakini pia utajifunza program za mambo ya kutunza mazingira, namna kukabiliana na moto kwenye eneo lako la kazi, namna kukabiliana na matetemeko, utajifunza kupitia kwenye hili banda letu la Pepsi. Lakini kingine utajifunza namna gani tunavyoandaa sera zetu za afya na usalama, sera za mambo ya pombe, sera za mambo ya ukimwi na vitu vingine, tunavyofanya periodic medical kwa watu wetu wanaofanya kazi kwenye maeneo ya uzalishaji. Maana sisi ili ufanye kazi kwenye eneo la uzalishaji ni lazima upimwe afya kwanza. Kwa hiyo tutakufundisha namna gani tunawafanyia medical examination kupitia kwa watu wa serikali zikiwemo hospitali, lakini pia kupitia kwa watu wa OSHA. Lakini namna gani tunavyowasaidia wale wanaopata mtu anaweza akapata labda kuumia kwa eneo la kazi, tunatumaje taarifa kwenda OSHA ndani ya masaa 24, wanakuja vipi kuja kufanya mambo ya investigation. Pia utaona PPE tunazozitumia kwenye eneo la kazi. Tunazo PPE za kuzuia mikono kuumia, miguu kuumia, kuzuia kichwa, kufanya kazi ukiwa kwenye eneo la juu na vitu vingine. Kwa hiyo karibu sana kwenye banda letu la Pepsi, muweze kutuazimisha kwa pamoja siku ya afya na usalama kwenye eneo la kazi ambayo ni siku maalum ya tarehe 28 ya mwezi huu. Kwa hiyo wiki yote hii kuanzia hii tarehe 24 mpaka tunapofika tarehe 30 tunapoenda tutakuwa tuko pale Mount Meru kwa ajili ya maadhimisho ya moja kwa moja na ugawaji wa tuzo. Inshallah tutashinda.